Ameamua kuketi katikati ya wananchi hapa, namzungumzia Dosa. Wote wamefanikiwa bana kuondoka na alama tatu kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, akianza Kisugu kwa ushindi wa bao 2 dhidi ya Wydad, lakini akifata Dosa dhidi ya Medeama. Kaka, habari za asubuhi.
Habari njema, habari nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Kukutana tena kwa mara nyingine ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee sisi kutupa afya njema pamoja na familia zetu. Kimsingi kama ulivyozungumza hapo awali, Dar es Salaam Young Africans amepata matokeo jana, Simba amepata matokeo juzi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini naamini katika matokeo haya Dosa ndo ana furaha zaidi kuliko sisi watu wa Simba Sports. Kwa nini Yanga wana furaha sana kuliko sisi? Kwa sababu Yanga wana historia kubwa wameitengeneza jana tofauti na Simba. Leo unapozungumzia Yanga 98-23 kwenye klabu bingwa barani Afrika amefanikiwa kucheza mechi 10. Si ndio Dosa? Kwenye mechi 10 walizocheza wamewini mechi moja, wamefungwa mechi 5, wamesuruhu mechi 4. Zaidi ya miaka 25 Dar es Salaam Africans kwa mara ya kwanza anapata ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan katika group stage. Mimi nafikiri wao wana furaha zaidi kuliko sisi. Lakini pia wanatengeneza historia ya pili. Kwa mara ya kwanza wanashika nafasi ya pili katika kundi. Toka Mungu alivyomleta Adam na Hawa, Yanga jana kuamkia leo ndio wanapata nafasi ya pili kuongeza kwenye kundi lao. Kwa hiyo nasema Yanga wana furaha sana. Mimi nafikiri mngempa nafasi Dosa aelezee furaha yake alafu mimi nimalizie.
Kwanza Dosa, kabla hatujampa kipaza kuzungumza, nina swali kwake. Alikuwa analifahamu hili ni kwamba ni swala la kihistoria na ni record ambayo Yanga wameiweka.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya pamoja na nguvu. Vile vile pia tunawashukuru waandishi wa habari Bato TV, Wizo, mnafanya kazi kubwa, kazi ambayo ya kutafuta ukweli, kazi ambayo mnaifanya ya kutafuta uzuri. Sasa hivi mnaanza kuingia kwenye uzuri wa mambo. Jana umeona mambo mazuri yamepatikana katika dimba la Benjamin Mkapa ambayo imetuchukua zaidi ya miaka 23. Hatujawahi kushinda katika hatua hizi. Lazima tukiri wazi, hizi hatua sisi tunaweza tukasema kama ni wageni, lakini sio wageni wa moja kwa moja. Huko nyuma tumeshawahi kucheza hizi hatua, lakini katika miaka 25 jana ndo tumeenda kufungua utepe huu. Na hizi ni salamu. Salamu hizi tunakwenda kuzipeleka katika bara la Afrika. Sawa sawa. Jana wenyewe mmeona, nyinyi waandishi wa habari mashahidi, licha ya kumfunga Medeama, lakini tumeifundisha Afrika namna ya kucheza football, namna ya kusajili, namna ya kuwa na benchi bora la ufundi.
Dosa, shikilia hapo hapo. Mmeifundisha Afrika namna ya kucheza mpira, namna ya kusajili. Brother, umelisikia hilo?
Mmemsikia Dosa amezungumza vizuri. Kwanza Dosa ajue jana timu ya 17 kwa ubora katika bara la Afrika ilikuwa inacheza na timu ya 58 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Hapo unamzungumzia nani na nani?
Yanga na Medeama. Timu ya 17 kwa ubora katika bara la Afrika imecheza na timu ya 50 na kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Yanga ni namba 15.
Yanga jana alikuwa anacheza na timu iliyotoka katika nchi ya Ghana, si ndio? Ligi yao ina timu 16. Medeama ni timu ya 12 katika 16 kwenye msimamo wa ligi. Kigezo gani unatumia kusema ni kuwa naifahamisha Afrika wajue Dar es Salaam Africans inakuja? Kwa kucheza na timu ambayo 53, 54 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Lakini ninachosema, mdomo siku zote nyumba ya maneno. Na wazee wetu wametuachia msemo ambao Dosa anaukubali. Siku zote wanasema mdomo usongea nini? Unachongea kichwa. Lakini Dosa ajue huo uzito. Na jana ile mechi, niseme tu kweli, Mungu shahidi, baada ya kuona rekodi za Yanga pamoja rekodi za Medeama, mimi nikaamua kuachana na ile mechi, nikaenda kushuhudia Simba Queens anacheza na Acacia Queens kutoka Iringa. Kwa sababu ni watu ambao wanaenda kukutana wenye uzito Miwili tofauti. Watu ambao wenye difference kubwa 17 na 52 unaiona? Kwa hiyo Dosa hiki anachokizungumza mwacheni akizungumze. Leo Simba tumepewa jina tunaitwa mwaka robo, si ndio watu wa Simba eh? Yanga wanapambana kuitafuta nini? Wanalitaka na wao hili jina? Dosa ajibu. Nalitaka na nyinyi hili jina?
Nipende kumfahamisha ndugu yangu Kisugu kwamba
Kaka, unalitaka hili jina?
jibu swali nitakalojibu mimi lazima niulizwe na mwandishi wa habari. Siwezi nikajibu swali la mtu yoyote tu hapa.
Nimsaidie kuuliza kile alichouliza. Anauliza kwamba wao wamekuwa wakiishia robo finali, wana robo nne ambao ninyi mkatengeneza mwaka robo. Anauliza, je, ni safari ambayo ninyi pia mnahitaji hiyo ya ninyi kupewa jina la robo?
Sisi hatuwezi tukawa na nani kutafuta muundo wa timu fulani. Tanzania klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kucheza hizi hatua za robo finali. Ukifuatilia history ya mpira 77 78 Yanga imecheza hizi hatua. Simba imecheza hapa 23 na hii miaka ya karibuni. Sasa wewe mwandishi, hebu niambie hapa nani anapaswa kumwiga mwenzake? Hilo utajibu. Lakini pia ninaendelea kumkumbusha ndugu yangu. Yeye anasema ni klabu namba 7 barani Afrika. Anasema sisi ni wa 18. Anasema wale Medeama ni 50 na ngapi? Yeye mwenyewe anajua. Lakini lazima uchukue yule wa 18 yeye anavyodai, alafu umchukue huyu wa 7 kama vile yeye anavyojinasibu kwamba yeye ni wa 7. Alafu nenda kwenye head to head. Nenda kaangalie mechi ya Novemba 5, itakupa tafsiri halisi kati ya namba 7 na namba 18 yupi ni mkubwa na yupi ana uwezo wa kufundisha mpira barani Afrika. Brother, huu mpira bahati mbaya sana umepata wazungumzaji ambao hawana uweledi wa mpira. Kama hujacheza mpira, kama hujasomea mpira, nawaambia waandishi, tafuteni watu wa namna hiyo. Hawa watu ambao hawajacheza mpira, hawajausomea mpira, hawana material yote ya mpira, hampaswi kuwapa vitonga kwenda kuzungumzia mpira. Ni kukosea sana heshima mpira. Mpira unahitaji watu wenye uweledi wao. Ukiniuliza mimi nitakupa karia ya mpira. Umeelewa vizuri? Ukimuuliza huyu atakwambia ni mfanya mazoezi wa mpira. Sawa sawa. Lakini ndio upeo wao. Sisi tumesema kumfunga jana Medeama, tumekwenda kuitangazia Afrika namna football inavyochezwa.
Tushikilie hapo hapo. Umesema Novemba 5. Una kumbukumbu ya Novemba 5 nini kilitokea?
Na kumbukumbu nzuri, na kumbukumbu nzuri, Simba tulifungwa kwa tano Dar es Salaam Africans. Lakini Dosa anachotaka kukumwambia kuna ubora na kuna matokeo ya mchezo.
Alijua hilo.
Alijua hilo. Alafu anajinasibu anasema yeye mtu wa mpira, sisi tusipewe kwa sababu sio watu wa nini? Mpira. Leo Dosa mpaka leo anashindwa kujua ubora wa timu na matokeo ya timu. Matokeo ya dakika 90 hayawezi kukupeleka kwenye nini? Ubora kwa mechi moja, sio?
Moja.
Dar es Salaam Africans na EF nani bora? Dosa atakwambia Yanga bora, sio? Lakini EF na Yanga wamekutana, nani alifungwa?
Yanga.
Kwa maana tuseme kwamba EF ni bora kuliko Yanga?
Huwezi sema hivi.
Huwezi ukasema hizo. This is football. Kwa hiyo Dosa alipozungumza na Kisugu kwanza akae makini. Alafu anaidanganya umma mbele ya kamera, msameheni na hichi kipande kakateni. Anasema Yanga ndio timu ya kwanza kucheza robo 76. Kwanza 76 hawajazaliwa, akili hamna. 1974. Mtafuteni mzee wote wa Yanga, Simba ndio wa kwanza kucheza nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Huyu yuko wapi? Jamani, huyu ni mdogo wangu Dosa.
Dosa.
Na Dosa kama atazungumza kiukweli, meseji zake ninazo. Amethibitisha mimi ndo role model wake.
Na unamuinspire.
Mimi namkubali kwa sababu kuna sehemu anataka afike na lazima atafika. Na haya niliyozungumza mimi namsamehe, ila namfahamisha huyu. Na kile kipande katoeni, msimtie aibu. Simba ndio timu ya kwanza 74. Akamuulize babu yake Kisugu, kanambia Simba amecheza finali 70, nusu finali 74. Ni kweli? Akamuuliza babu yake.
Umezungumza kitonga tusimpe mtu ambaye hana taaluma ya mpira. Amekurekebisha katika kile ambacho umekizungumza na akikuwa sahihi. We rekodi hii uliipata wapi?
Unajua, kama vile ninavyoendelea kusema, swali la msingi lilikuwa na nyinyi mnatafuta hizi hatua za robo finali. Mimi nikakujibu, sisi hizi hatua sio wageni. Tumecheza hizi hatua 78 77. Sawa sawa. Kwa maana hiyo sisi kwenda kucheza robo sio wageni.
Sisi tunataka kutafuta standard ya kucheza robo finali kuanzia mwaka huu na kuendelea, lakini huko nyuma tumeshawahi kucheza. Nimwambie ndugu yangu, yeye kama alicheza hizo hatua sawa, lakini ubora wa klabu, ubora wa timu unapatikana ndani ya dakika 90.
Dosa, naomba nimuulize swali moja. Unakubaliana na mimi kwa asilimia ngapi kwamba toka kuasisiwa kwa timu ndo mafanikio makubwa mliyopata katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika?
Najibu. Mimi najibu, mimi siogopi babu. Waandishi lazima muelewe. Kuna maswali lazima mkiuliza na nyinyi pia muwe mna kumbukumbu nayo. Sawa sawa. Ukiuliza swali lazima wewe uwe na kumbukumbu nalo. Sisi msimu uliopita katika mashindano ya Afrika tumecheza fainali. Hebu niambie kuna klabu gani hapa Tanzania ambayo imefanya hivi katika miaka 50 iliyopita?
Dosa, nimeweka sawa swali langu, nimeuliza kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika toka kuasisiwa kwa timu. Sijazungumza upande wa shirikisho, na mambo yamebadilika sasa hivi. Mtu akitoka katika stage hii ni kwamba haendi shirikisho kama kanuni zilivyokuwa zikiruhusu awali. Sizungumzii shirikisho, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika.
Shirikisho ni mkusanyiko wa vitu. Lakini chama cha mpira barani Afrika ni CAF. Na sisi msimu uliopita tumecheza mashindano ya CAF. Nataka uniambie wewe kupitia rekodi zako, unasafiri na timu, unafuatilia mambo ya mpira. Katika miaka 50 iliyopita kuna timu gani ambayo imecheza fainali ya Afrika dhidi ya Yanga? Hilo nakuachia. Kuna klabu gani ambayo imecheza fainali ya Afrika katika miaka hii 50 iliyopita zaidi ya Yanga? Brother, msimu uliopita Yanga imecheza fainali ya Afrika. Hatukucheza kwa kubahatisha. Tumecheza kwa kuwa na wachezaji bora. Tumemaliza mashindano sisi tukiwa tuna goalkeeper bora Afrika. Tumemaliza mashindano ya CAF msimu uliopita tukawa tuna top scorer wa haya mashindano. Anakujaje mtu anakuambia kwamba sisi sio bora? Ubora wa timu unapatikana head to head, kushinda mechi zako. Ukifanya assessment yako, ukimchukua Simba, ukimchukua Yanga, nani alomfunga mwenzake? Huyu mimi nimefunga mara milioni plus.
Wanakuambia Waswahili kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Waswahili wananena hivyo. Katika kile anachokizungumza ni anakinzana na kile ninachokiuliza. Wewe una la kunijibu?
Kwanza niseme jambo moja tu. Kuna msemo anasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, maswali magumu nipe mimi. Huyu ndio tunamjenga. Anajinasibu mbele ya kamera anasema Yanga ndio timu ya kwanza mwaka jana kucheza fainali ya mashindano ya nani? Ya CAF 1993. Darasa la kwanza hajaanza huyu. Katika uwanja wa Uhuru. Simba golini anacheza Mohamed Mwameja, Fubaki anachukua Kasongo Asumani, Fubaki anachukua mtu mmoja tumchukua Mwanza anaitwa Rashid Abdallah. 4 anachukua Mustafa Oza, center George Magere Masatu, 6 Hussein Amani Masha. Winga anacheza Deo Lucas, 8 pale katikati alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Michael Paul Nylon. 9 anakwenda Boy Jagla Maotasoma, 10 anakwenda Edo Boy Edward Chumila, left wing Thomas Kipesa. Huyu bado msimuulize maswali hayo mtamuonea. 1993 akamuuliza rais wa nchi, ameshawahi kuzungumza mama yetu Samia Suluhu Hassan, Simba timu hii hatua imeshafikia. Akamuuliza rais wa TFF, ndio wenye mpira wao. Sawa, 1990 ngapi? 93. Haya mashindano. Shida kinachomzingua huyu ajui kutofautisha kati ya Beka na Bakari. Huwa anaona watu wawili tofauti. Hizi ni lugha. Huyu hakuna mashindano yote kwenye bara la Afrika Yanga aliyepata mafanikio kupita Simba Sports hakuna. Mimi naongea mbele ya kamera, wazee waje, so hawa
Wenye hoja.
wenye hoja hawa. Dosa jibu lake lilikuwa ndogo tu, aseme mwaka huu ndio tumepata mafanikio makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu kuu mbili. Moja, tulikuwa tujawahi kuingia katika hatua group stage toka mwaka 98, mwaka huu tumeingia. Mafanikio. Dosa anashindwa kujibu hata hilo swali, mtoto wangu anajibu. Pili, angesema tumepata mafanikio kwa sababu toka 98 mpaka 2023 ndio kwa mara ya kwanza tunapata pointi 3 kwenye uwanja kwenye mechi moja.
Akaendelea tena angesema tumepata matokeo manini mazuri kwa sababu toka mwaka 1998 2023 ndio tunakusanya pointi nyingi kwenye mashindano kuliko muda wote. Si hayo mafanikio Dosa mbona akataka kuyataja mdogo? Hayataje. Mpe mic.
Mimi mafanikio yangu makubwa katika klabu yangu ni kucheza fainali ya CAF msimu uliopita. Hizi hatua kama ninavyokuambia, sisi tulicheza huko miaka 70. Haina haja kumpa mtu apige atafute historia ambayo sisi hatujakuwepo. Haina haja mtu kumpa kitonga azungumzie alicheza nani, alicheza nani. Sisi tunataka kujua tulicheza ama hatujacheza. Sawa sawa. Sisi msimu uliopita tumecheza fainali. Hivi kuna mafanikio gani kwa klabu zaidi ya kucheza fainali na kuchukua kombe?